Njoo basi huku tufanye interview. Sogea kwa huku.
Yaani maana yake nasimama hivi. Sasa kamera ziko kule, kwa hiyo
Sasa wewe mbona unageukia kisogo kule jamani?
yaani hapa sasa maana yake mimi nikae hivi.
Geukia, kaa kama mimi.
Sasa nikae hivi maana yake.
Basi njoo tukae hivi. Ah, kaa kwa hapa.
Sawa. Sasa si ndo hapo maana yake.
Mambo, au usinifuate sasa jamani.
Poa. Sawa.
Kaa hapa.
Okay, sawa.
Mambo.
Mambo mazuri.
Uko poa?
Mimi niko poa, ndo maana unaona niko hapa.
Kwa nini wewe ni mbishi?
Mi sio mbishi, lakini tu unazaliwa unajikuta hivyo, umeshachukua kwa babako. Babangu mbishi, mbishi sana.
Okay. Umemiss kuimba nyimbo za dini?
Nimemisi sana. Yaani hata ulivyosema tu hivyo nimeona ni kama yani sijui saizi nikitoka niende tu kanisani kuimba nyimbo za gospel. Napenda sana sana. Sema sijaacha, ni vile tu watu hawakunipokea huko.
Hivi kwa nini uliacha?
Kwa watu walivyoshindwa kunipokea huko, basi nikasema hamna namna, acha niwape tu kitu kile ambacho wao wanataka basi.
Okay. Hivi hakika unazungumziaje wanaume kutumia filter kwenye mitandao ya kijamii?
Kutumia filter. Kwani pale wameweka filter za kike na za kiume? Nyewe wadada mnapenda wanaume wenye sura, hamwapendi?
Filter nyingi. Mimi napenda mwenye mwili.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye hana mwili kweli? Kuna mwanaume hana mwili?
Mwenye mwili, yani mwili wake umekaa fulani hivi. Anafanya mazoezi sana kama Harmonize.
Kama ana mwili mdogo manake kwa hiyo unampenda Harmonize?
Nimesema napenda watu wenye miili, sio napenda Harmonize.
Lakini unampenda Harmonize.
Hapana.
Umpendi tena na umesema wewe mwenyewe unampenda.
Sasa turudi kwenye filter. Wanaume kutumia filter iko sawa au vipi?
Iko sawa, waacheni watu wawe huru. Kama wanapenda kutumia filter watu watumie. Wazungu sio wajinga. Wazungu sio wajinga kukuwekea filter pale. Watu watumie filter.
Okay. Hakika stand up comedy niliwahi kukusikia unasema kwamba hazilipi ndo maana ufanyi. Wameshai kukuapproach na kiwango walichokutajia kilikuwa shilingi ngapi mpaka hutaki kufanya?
Sio si wanasema kabla hujaenda huko unawasiliana nao, wanakwambia wana price yao hii hapa, price ni ndogo. Ni ndogo, yani unakuta labda mtu ambaye una price nyuma, yani price za mtu unaye perform pale.
Kama shilingi ngapi?
Kama mimi yani kwa mfano unakuta yule guest special mwenyewe ambaye sio anaye perform, achana na wale familia, unakuta labda amelipwa 250,000. 2.5.
200,000.
2.5 ambayo mimi hata gari yangu tu yenyewe haijazi mafuta ya 200,000. Mimi gari yangu unajua inajaza mafuta ya shilingi ngapi?
We.
3.5.
Okay.
Natumia Toyota Mercedes Benz. 3.5 mafuta yameingia humo yani kabisa. Achana na hapo, ninayo hali yangu ya blue. Hiyo ndo inakula mafuta kama yani mtoto sijui mwenye minyoo sijui. Sasa hiyo 2.5 mimi naenda nayo wapi?
Kwa hiyo sasa ili uweze kufanya stand up comedy, kwa mfano Crown hapa tunataka tuandae stand up comedy yetu, inabidi tujipange na shilingi ngapi ambayo utakubali?
Yani hela ya kawaida kabisa. Mimi mnaniita kwenye stand up comedy yenu ni yani imeshuka sana kwa Crown.
Ngapi?
Crown hapa ni nyumbani. Yani sijui, yani kaela kidogo tu 2.5 mmeshuka tu milioni basi.
Basi Alikiba atalifanyia kazi ili anaangalia interview.
Ya Alikiba sinawasiliana naye mara nyingi kwa hiyo yeye tu anytime. Yeah.
Ukiwasiliana naye huwa mnaongea nini?
Si tunaongea kuhusu ufalme wa mbinguni. Wewe utawasiliana na mtu mzungumzie nini?
Ufalme.
Tunazungumzia ufalme wa mbinguni basi. Na kazi.
Hivi hakika kuna kipindi ulikuwa mchungaji au bado ni mchungaji mpaka sasa hivi?
Sijawahi kuwa mchungaji. Yaani mimi siwezi kuwa mchungaji.
Mbona nilisikia story kwamba
Nitakula kondoo kuliko hali ya kawaida. Unakuta unachunga kondoo zimenawili, mwenyewe una njaa. Unachagua tu kondoo kamoja, unajisosomoa tu hapo.
hivi hakika mapenzi wewe yalikufanya nini? Kwa sababu content zako nyingi ni kama huwa una laani mapenzi. Kwa nini?
Mi nalaani sana, mi mapenzi yamenishughulisha sana, yani sana. Mi hakuna mahusiano ambayo nimeingia yasinitoe knockout. Yaani leo nimetwangwa knockout, kesho asubuhi nishaingia. Na niko sharp maskini ya Mungu, nikiachwa leo kesho asubuhi. Hapa venye nakwambia kuna wale vijana tulikuwa tunaigiza nao. Sijui kama mnawajua wale Suzi na Karata. Suzi ndo alikuwa mtu wangu mimi from 2 years size. Nimemuita yule kijana anaitwa Karata yule. Tumeanza kuigiza naye. Suzi kumbe wananizunguka wanadate. Mwisho wa siku tumebaki tufanye kazi, tufanye kazi.
Kazi.
Basi wao waendelee na mambo yao ya mahusiano. Ila kunakoendelea I know nitatoboa.
Utatoboa.
Nitatoboa afu watakuja kushangaa sana. Mi wale nawabeba kwanza. Nawabeba. Yaani mi unajua nikigoma kufanya kazi nao. Hey, naona wakipotea kabisa kwenye map.
Tuwaambie wasikilizaji na watazamaji ambao wanateseka na mapenzi neno moja.
Neno moja la kusema kwamba ni kama mtu unateseka na mapenzi, jamani serikali pia itukumbuke. Sisi tunaoteseka na mapenzi, jamani serikali itukumbuke. Yaani unakuta mtu unateseka chumbani mpaka ukijiua ndio inatumwa investigation ilikuwaje, lakini muda unateseka unaposti memes za huzuni. Unakuta mwenyekiti wa kijiji ana view tu, mbunge unakuta na post zako ana view tu, lakini unasema jamani nateseka na mapenzi, naumizwa, lakini unaona watu nini hawasemi kitu. Ukijiua ndo hao kwa nani bango alitatuangukia ile. Sole, lakini for interrupting. Mabango yenu yako imara sana, nimeyapenda. Kwa hiyo unaona kama hivyo, yani unakuta mtu unateseka na mapenzi, unateseka. Mimi kuna msichana mmoja hivi maskini nilikuwa nateseka na mapenzi, lakini kuna watu walikuwa wanasema hivi, pole, tafuta mtu wa counseling akufanyie counseling u move on. Kwa hiyo serikali nayo itusaidie makansela wa mahusiano.
Okay. Okay. Sasa mwisho hakika kuna karatasi hapa ninayo. Hii karatasi bwana, cameraman si unaweza ukazoom vizuri hii namba. Zoom vizuri. Unaiona eh? Iangalie.
Nimeiona.
Umeiona eh? Mimi nataka unitajie hii namba kwa Kiingereza inasomwaje?
Hiyo namba kwa Kiingereza ni pesa ni hiso.
Hebu ishika uiangalie vizuri, onyeshe na watazamaji pale waone.
Ni 1111 kwa Kiingereza sasa.
Sio kwa Kiingereza, kwa Kiingereza.
In English.
Yes.
You are welcome, darling.
Oh, thank you.
So uko romantic na yaani unajua mpaka umenichanganya. I'm sorry for interrupting.
Okay, thank you.
Sijui kwa nini ninakuaga na allergy na wadada weupe weusi hivi.
Oh.
Yaani wadada weusi sijui mkoje, yani mwacheshi kweli. 1111 1.
Hem turudie tena.
1011 1. 1111 1.
Mbona kama jibu la kwanza na la pili limetofautiana? Turudie mara ya mwisho.
Basi tufanye 11 1 11 1.
11 1 11 1.
Si ndo 11 11 hii. Don't you say?
Ah, okay.
Yeah, 11 1. Ha, 11 11 11 1. Oh. Anyway, twende tena. Ni 1111 1. Yeah.
Sawa. Sasa hakika, tuambie kwa upande wako wewe unahisi kitu gani kinauma kati ya mapenzi au umaskini?
Inategemeana, kama ni tambi lazima utumie uma, lakini kama ni wali, wali unatumia hata kijiko. Lakini tambi bila uma hivi huwezi kutumia. Yaani tambi lazima uma. Lakini kuna wengine wanatumia mkono, it's okay. Yeah. Lakini mapenzi huwezi ukala kwa kutumia uma. Mapenzi si hisia, unakulaje mapenzi kwa kutumia uma? How did you mean?
Nimemaanisha kati ya mapenzi na umaskini kipi kinauma? Yaani kipi kinaumiza?
Oh, kinachoumiza. Kinachoumiza zaidi ni nini? Ni umaskini. Umaskini huwezi kurecover.
Okay.
Umaskini ni mbaya sana. Mapenzi unaweza ukatafuta option, ukatafuta mtu mwingine, lakini umaskini ukikubana, yani ni umeshakuwa maskini forever.
Crown Media.